Uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV? Karibu katika mfululizo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Mtazamaji, katika taarifa hii utajionea ziara katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, ambapo wageni wetu leo hii ni wajumbe wa kongamano la kimataifa la wadau wa miundombinu ya usafirishaji kutoka nchi mbalimbali duniani, kongamano juu ya namna ambavyo teknolojia za kisasa zinaweza kutumika kuendeleza miundombinu ya uchukuzi lililofanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Samia Suluhu oye!
Mtazamaji, ziara ya wajumbe hawa imeanzia katika jengo la stesheni ya Dar es Salaam, wakaelekea katika kituo cha kwanza cha kupozea umeme utakaotumika kuendesha treni za kisasa umbali wa kilomita 26 kutoka Dar es Salaam, na baadaye katika eneo la ujenzi wa karakana ya treni za umeme zitakazotumika katika reli yetu ya kisasa ya SGR Kwala mkoani Pwani, na hatimaye kuishia umbali wa kilomita 278 kutoka Dar es Salaam, handaki namba 2 la SGR Kilosa mkoani Morogoro.
Mpaka kufika Morogoro hapo Kilosa kufikia mwezi wa 8 bado tunaweza tukafanya majaribio yetu, kwa sababu sehemu kubwa reli imeshakamilika.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, kubwa linalowaleta wadau hawa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ni namna ambavyo mradi huu utakavyoleta muunganiko na njia nyingine za usafiri kama vile huduma za mabasi yaendayo haraka ya jijini Dar es Salaam. Vile vile namna ambavyo mradi huu utakavyohusisha matumizi makubwa ya mifumo ya kidigitali katika kuwezesha usafiri huu wa haraka na wa kisasa zaidi katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati. Mathalan, mfumo wa ukataji tiketi kielektroniki na mfumo wa kielektroniki wa uongozaji wa treni.
Na madhumuni makubwa ya kufanya hii technical site visit leo hii ni baada ya kuwa kwenye mafunzo ya siku mbili yanajihusisha na matumizi ya teknolojia mpya katika miundombinu ya usafirishaji. Na kwa nini tumechagua kuja kutembelea huu mradi wa SGR? Ni kwa sababu mkutano wetu unajikita hasa kuangalizia miundombinu ya kisasa lakini pia na teknolojia mpya, na tunatambua kabisa kwamba miundombinu hii ya SGR ambayo inajengwa inaenda katika matumizi ya teknolojia mpya na lakini pia ni katika miundombinu ya kisasa. Kwa hiyo tumekuja hapa kujifunza kwa vitendo, kuona nini ambacho kinafanyika, lakini pia kujaribu kuangalizia kwamba kama wataalamu ambao tuko kwenye sekta ni nini ambacho tumekiona na ambacho tunaweza tukashauri labda kinaweza kikaboreshwa katika miundombinu hii.
Mkurugenzi wa miundombinu na ujenzi wa shirika la Reli Tanzania TRC, Mhandisi Faustin Kataraia, ambaye ndiye mwenyeji wa ugeni huu, anaieleza TRC Reli TV namna ambavyo ziara hii ina faida kwa shirika na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Ziara kama hii ni nzuri sana kwa sababu ile mada inalenga kuboresha kwamba kile kitu ambacho tunakifanya kiweze kuleta tija ndani ya nchi kwa kutumia teknolojia za kisasa ambazo zipo. Na walivyokuja wameweza kutupa maoni yao, wameweza kutupa mawazo mbalimbali ambayo yatatusaidia katika ujenzi tunaoendelea nao, lakini yatatusaidia hata wakati wa uendeshaji. Ndio hasa faida ambayo tunaipata kutokana na wanakongamano hawa ambao ni wasomi mbalimbali ambao wamebobea kwenye mambo ya usafirishaji na mambo ya uchukuzi. Asante sana.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, baadhi ya washiriki wa kongamano hilo la siku mbili waliopata fursa ya kujumuika katika ziara hii, wakiwemo washiriki kutoka nchi za kusini mwa Afrika kama vile Zimbabwe, nao hawakusita kueleza ushuhuda wao kwa kile kilichofanyika katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, na hata kuielezea Tanzania kama nchi ya kupigiwa mfano na mataifa mengine ya Afrika.
First of all, this is a great project, and we were actually impressed by what Tanzania is doing.
Kwanza kabisa, Huu ni mradi mkubwa. Kwa hakika tunavutiwa na kile ambacho Tanzania inafanya.
It's a great investment, and it is an investment for prosperity.
Huu ni uwekezaji mkubwa unaolenga maendeleo.
And I think they should keep it up.
Kazi iliyofanyika hakika haielezeki. Si mara zote utafanya maendeleo kwa fedha za wahisani.
The workmanship there is out of this world.
Tunatakiwa kuwa na rasilimali zetu za ndani.
I think if your engineers can take a leaf, and then in future, obviously, Tanzania will be a powerhouse.
Hivyo jambo moja la kuupongeza uongozi kwa kazi hii ni kwamba kupitia hili wanaandika historia mpya ya uongozi Afrika.
Once they are rewriting the history of African leadership.
Kwa sababu mara zote tumekuwa tukitazamwa kama tulioshindwa kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha za umma.
African leadership has always been regarded as a failure because of abuses of public funds, because of corruption and other issues.
Lakini unapokuja hapa na kuyashuhudia haya, unahitaji kuipa pongezi serikali.
But when you then come here and then you see a massive project like this one, you also have to give thanks to the leadership that is here.
Binafsi kwanza nimefurahi na napenda niwapongeze wale wote ambao ni wahusika katika mradi huu. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Kama hujapita kuona huwezi kujua kwamba ni kazi gani iliyofanyika, lakini kazi ni kubwa na inafurahisha na inaonyesha kwamba Tanzania sasa tuko katika hatua nzuri na sisi ya kuonekana kwamba tuna miundombinu imara.
Naona mradi huu utasaidia sana make kama mradi utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kuunganisha hizi nchi za maziwa makuu, ukiongeza Zambia, hata ukiongeza Malawi. Kwa mfano Zambia inaweza ikafaidika even kwa kupitia kule ziwa Tanganyika mradi utakapofika Kigoma pale. Alafu ukiangalia huu mradi ni mzuri sana kwa sababu utasaidia kuboresha utendaji wa bandari ya Dar es Salaam, ambapo kutakuwa na uwezo wa kutoa mizigo kwa haraka. Kwa hiyo mizigo ikitoka kwa haraka itawezesha na watu kupata huduma ambayo inawezesha ile mizigo kufika mwisho wa safari kwa bei nafuu, ambayo itakuwa ni kichocheo cha kukuza uchumi wa nchi zetu za maziwa makuu na nchi nyingine majirani.
Of course, baada ya kutazama mradi nimejifunza mengi. Nipende kuipongeza serikali, pia niwapongeze wahandisi na wale wote waliohusika katika kuhakikisha mradi huu unaendelea vizuri. Hakika ni jambo la kujivunia sana kama nchi. Tunapotaka kukua kwenye uchumi, lazima tuwe na miundombinu ambayo ni imara. Na SGR imeonyesha matumaini na maono mapya kwamba ni miundombinu ambayo ni imara na itachochea ukuaji wa uchumi.
Mtazamaji, ujenzi wa vipande hivi viwili vya reli ya kisasa ya SGR hadi sasa unaendelea vizuri. Kipande cha kwanza cha Dar es Salaam hadi Morogoro kikiwa na asilimia 91, huku kikitegemea kufikia hatua ya majaribio ya treni za kisasa zinazotumia umeme mapema mwezi Agasti mwaka huu. Katika kipande cha pili cha mradi huu kuanzia Morogoro hadi Makutupora, chenyewe tayari kimefikia asilimia 58, ikimaanisha kuwa shughuli za ujenzi katika kipande hiki zimefikia zaidi ya nusu ya kazi, huku ujenzi wa tuta tu katika kipande hiki ukiwa umefikia zaidi ya asilimia 70 na reli ikiwa imekwisha tandikwa kuanzia Morogoro mpaka Kilosa ambazo ni takriban kilomita 74. Vile vile reli pia imekwisha tandikwa kuanzia Ihumwa mpaka Mpwapwa mkoani Dodoma.
TRC,
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Samia oye!
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, hayo ndiyo yale ambayo tumejaliwa kukuletea kupitia ziara ya wageni wetu leo hii katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, ambapo wametembelea kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, jumla ya kilomita 300 zikijumuisha kilomita 205 za njia kuu na kilomita 95 za njia za kupishania. Hapa nilipo ni Kilosa, kambi ya Kilosa. Pia wameweza kutembelea eneo la ujenzi wa mahandaki kama ambavyo uliona. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Tuseme kutoka hapa Kilosa hatuna la ziada. Endelea kuitazama TRC Reli TV. Zege halilali, kazi inaendelea mtazamaji.